My name is Ismael Otieno, born in Kibra in 1997. So I'm a youth raised in Kibra, and yeah, that's it. Yeah, just a humble youth who was raised in Kibra.
So can you just tell us what it means to grow up in Kibra and what are some of the challenges that you have faced as someone who has been born and brought up in Kibra?
Yeah, so that's a good question. So being born and raised in Kibra, first of all, it's a slum. Kuna some few challenges comes when you live in slums. Kuna sometimes you kuna these challenges to kama let's say for example, kuna toilets, everything like challenges, it's all over. Like tu kwa slum kila kitu iko na hivyo. So most of the time you find even the house you're living in, si ati ni nyumba, it's just a shelter. Shelter in a way of inakuziba tu kwa jua and to inaziba pia vitu tu maybe uko nayo kwa nyumba, but when it comes to rainy season, it's like you're living outside because mvua inaingia hadi ndani. You find yourself kama mvua imeanza kunyesha during the night, you find sleep inakuwa katizo hapo, mnaamka mpaka time mvua inaisha, ndo sasa tena ni kukaa kwa hamwezi lala pia chini kwa floor ya nini, floor iko nini. So those are some of the challenges that as a youth nimepitia niki live in Kibra. Also, Kibra at that time ilikuwa na more insecurities, so you find yourself being exposed to some stuff that as a kid hufai kuwa exposed to. Kama unapata drugs ziko hapo in the open, you are exposed to. If kama wewe ni msee unaweza kuwa mtu you don't know yourself very well, ama your family is just there hawaku check up on you, unapata unaingia kwa drugs na vitu kama hizo.
Umeingia kwa drugs.
So alafu pia kuna hizi vitu za crime. So I remember kama there's a time where tunaenda shule, you find someone amechomwa kwa njia, and that's like unaiona na for you it's like normal because kwa zile za hii ni vitu zio happen, but right now as you grow up una find these are things that sikuwa nafaa kuwa exposed to.
Yeah, kweli.
Yeah, because life ya Kibra ni there's no filter, inakupatia everything.
Unakuwa tu exposed kwa everything at once.
Yes. So you choose which one you're going to filter or which one you're going to avoid, which one you're going to, kila kitu iko in the open.
Yeah.
So unapata cause ni vile nimegrow ndo nakuja kupata cause ukienda kwa ma uncle zako kama most of the time December, ukienda huko kuna vitu unafanya wanakwambia, "Ah, hivyo watu waongee hapa hivyo." So kwa zile za ah, aje sisi tumezoea kuongea hivyo.
Kuongea hivyo mtaa. Yeah.
Tumezoea kuongea hivyo mtaani, mbona sasa hatuwezi ongea hivyo hapa hivi? But sasa unajipata na hizo barriers.
Yeah, kweli.
But sasa hiyo time kwa nasema, "Ah, huyu uncle wangu ni mtiaji, yeye hataki kwa watu waongee." But sasa ukigrow unakuja Kibera ndio ilikuwa imetu expose, imetufanya tuka kwa hiyo design. So being a youth that nimereziwa Kibera, kuna vitu mob una learn, because first of all kama unaweza avoid kufanya vitu zingine na umekuwa raised kwa core ya Kibra, then you find life inakuwa easier because hakuna vitu sasa, hakuna vile unaweza kuwa exposed kwa vitu zingine because wewe umeshapitia na umeziona, na kama uja fall into the trap, hata sahii ukiwa mkubwa huwezi fall into the trap.
Yeah, kweli.
Yeah, cause mimi naweza sema nimeboniwa Kibra, sijai kunywa pombe, sijai tumia drugs, na nilikuwa exposed to hizo vitu zote. Na hata saa hii watu wengine tu, let's say right now unapanda uko kwa community, wanakwambia, "Hey bro, kwani wewe ukunywi pombe? Si tunaenda kupiga sherehe."
Si tunaenda,
Nakwambia haina noma, mimi natokea sherehe, lakini pombe zi. Mimi nakaa tu nikunywe juisi yangu, maji na maziwa yangu, mimi niko sawa.
Hivyo.
Na wanashangaa, wanakwambia, "Wewe si umezaliwa Kibera?" Umeniambia, "Eh, mimi nimezaliwa Kibera and all those things." But sasa unapata wase wengine wanafikiria sasa umetoka Kibra, kuna vitu zingine tu ni huyu atafanya, huyu atavuta bangi, huyu atakunywa pombe, huyu atakuwa hivi.
Kuna vitu zingine lazima automatic ukuwa unafanya.
But that's it.
Kuna a certain age kama unaishi mtaa, umeishi place ka Kibera, I think ina apply kwa wale pia wameishi Mathare, hizo slum zote.
Yes.
Kuna certain age between, let me say, kitu 16 mpaka around 21 hapo. Unapata wale watu umegrow nao. Kuna hii cases ya unapata nani ameuliwa, nani alishutiwa, ni mtu unajua, nani ako into crime, unasikia amepigwa na mob, nini, vitu kaa hizo. Unaweza niambia kama ziliwahi kuhappenia, kama uko na either one of the experiences, na zilishape aje life yako as you grew up?
Yeah. So first of all, nikigrow up I was a good footballer because nilikuwa napenda ball sana. So nakumbuka hiyo time kulikuwa na Seno, that pitch ilikuwa hapo, kulikuwa na DC pale, alafu Carolina walikuwa na hii tournament ya every weekend, watu wanacheza na vitu kama hizo.
Yeah, nakumbuka hizo.
So kulikuwa na team inaitwa, sijui kama I'm allowed to like mention names, but kuna team ilikuwa inaitwa Christ Ambassadors.
Yeah, it's okay, it's okay.
So we used to play hapo. So unapata tunacheza hapo, alafu unapata sasa like weekend kuna games.
Yeah.
Sio siku nasema leo tunaenda game mahali fulani, alafu kulikuwa na senior team. So we were looking to the senior team because hawa wasee ni wasee wanoma, sasa si ni wadogo. So unapata hizo stories za unakumbuka nani kwa senior team?
Yeah.
Manzee aliangushwa. Kwambia aje? Si alikuwa tu footballer tu, lakini anaanza kusema, unasikia story ya alikuanga ni ako in the crime na vitu kama hizo, but sahii ndio ako normal na alikuanga msee anacheza ball noma sana.
Hivi hivi.
Na mostly unapata hiyo time wasee wanajua kucheza ball sana walikuwa wanaingia kwa hiyo sector.
Ako kwa ball na ako into crime pia.
Ako into crime. So unapata anaibalance, anachapa crime huko, matime ya ball anatokea na vitu kama.
Yeah. Yeah.
Alafu tena the worst thing ni by that time in Kibra unapata when you're into crime people praise you, like cause uko na do, uko na kila kitu, kuna ka hype ya huwezi chezea nani, nani ni mnoma, nani ukicheza name anaweza kufanya vibaya.
Kuna ka hype hapo hivyo. Nani?
So hiyo pia, hiyo hype pia.
Yeah.
So unajua pia kama uko kijana 16 to 21 unatakanga ile ego ya mimi ni ule msee,
Kuna ile watu wajue ndio kusema.
wewe ndio kusema. So unapata most of the time sasa kwa hiyo influence you find sasa the teammates that nilikuwa nayo wanaenda up kufanya vitu kaa hizo na pia zinaenda mbaya, because nimelose wase wengi through crime hapo tukicheza ball. Wase wengi sana wame fall into that, but kuna wale walireform, of which nilifurahia that walireform na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
But kitu nilifanya, so mi hiyo time nilikuwa nataka kuchukua football professionally.
Yeah.
So nikaona kama, alafu hiyo time nilikuwa na coach akisema, "Manze, si mwache kutumianga tu hizi vitu, kama sahii msee akuja kusema wewe unacheza ball fiti, akupeleke medical, aone pia kuna hizi vitu kwa system,
Yeah. Ukienda medical unapata sasa hauwezi pass hiyo medical.
uko na hizi vitu kwa system."
As much as we ni good footballer, but sasa kuna kitu inakulimit.
Inakutoa nje.
Yeah.
Sasa unapata we ni footballer fiti na sasa uko umeshaanza kutumia drugs na vitu kama hizo, ukienda pale medical wataona msee hawezi.
Yeah. Yeah, kweli.
So ikaanza kuniambia, okay, so nikitaka kuchukulia kitu pia na thank coach wetu hiyo time alikuwa anaitwa Rigo.
Yeah.
So na thank Rigo, alikuwa na kina Swani, walikuwa nasema, "Bro, ukitaka kuchukulia hii kitu seriously ni una kama uko poa, just make sure usi fall into crime and vitu kama hizo."
Yeah. Yeah.
Na pia kuna watu walikuwa wanakuja wanatuongelesha as team, like as a nini players, manzee, to avoid hizi vitu, cause hiyo kitu ilikuwa rampant sana.
Yeah.
So mi nikasema kwanzia hiyo time sitaitumia vitu kama hizo, cause mi nataka kukuwa professional footballer.
Yeah.
So hiyo discipline ikanifanya hata wasee wakisema sijui, oh, mi naenda hivi, sijui tunaenda kula miraa, sijui naenda kufanya sijui nini, mi niko zile za mi nasema mi siwezi fanya vitu kama hizo, mi acha ni shughulike na stori zangu.
Yeah. Una make sure uko clean. Yeah.
So ikanifanya hiyo discipline nikakuwa nayo from msee aligo through hiyo kitu, nikaona like how at the end of the day unasema nani hiyo time hiyo ego ina nini, but after ushauliwa hivi inakuwa ni sad, cause uko zile za life ya msee alikuwa promising imeenda tu hivyo.
Yeah. Imeenda tu hivyo.
So kwa zile pia mimi manze, na alikuwa anacheza ball noma, yani alikuwa msee angekuwa tu ameshikiliwa fiti angekuwa kwa mbali sahi.
Naona huu ni mtu nilikuwa najua. Yeah. Angekuwa mbali, yeah.
So hiyo uchungu ya kulose wasee uko close now, like asema mi si like I don't think that's the way for me.
Yeah.
Yeah. But sisi ni vijana today unafikiria hivyo, but mi na pray, ni, na nini, cause pia my family was, hey, my buda alikuanga msee mwingine toaje strict manze, as much as alikuwa anapigwa daily, lakini hiyo strictness yake ikanifanya sikuweza fanya vitu kaa hizo, cause ningeweza fanya kitu kaa hiyo nikasema hiyo ningemalizwa.
Strict sana. Yeah. At least, yeah. At least alichangia ku make sure that uko on the right path.
Kabisa.
As much as pia effort yako ilichangia.
Yeah.
Yeah.
Mi nilichagua manze siwezi fanya hiyo stuff, but pia yeye ilikuwa wachana na football, cause huko ni wezi wanacheza. Cause kama let's say for example, cause mtu akiuliwa word ina spread. Nani alikuwa anachezanga football, nani alikuwa anacheza ball pale seno, So unapata
Unapata tu mostly ni footballer. Nani ameuliwa next unapata ni footballer. So ilikuwa tu ni kama ni curse fulani iko kwa mafootballers.
ni ama footballer. So mimi nikasema buda alikuwanga against it kabisa.
Yeah. Yeah.
Akasema kama ni football so mimi nilikuwa naenda football na kichwa ngumu, nikirudi jioni napigwa.
Kirudi jioni napigwa. Mimi nishazoea tu, haina noma, mimi acha nipigwe, but football lazima nishikilie.
Yeah.
Madhe ndo alikuwa ananisupport sana, "Wewe acha kupiga mtoi huyu, acha acheze football." Vitu kama hizo. But challenges ni mingi, like being raised in Kibra, vile tu tumesema hakuna kitu iko filtered, everything unapata vile iko raw hivyo.
Unakuwa exposed for everything.
So ni wewe ndo una choose if you're going to fall, na pia si hauna choice pia. Unajua kuna watu wengine hawananga choice, unajipata tu unaingia pale because life imekupush to hiyo design.
Yeah. Yeah. Kuna hiyo pia acceptance.
Yeah, unasema mi nimetoka Kibra na hii ndo the way society is, lazima tu ni roll nayo.
Yeah.
Alafu mi kitu pia nafurahia sana ni as much as nimegrow Kibera, siku grow like unaona ile time kama utue Katekera, Kianda hizo.
Katwekere.
So mi nilikuwa tunaishi hapo Ulimo, si ati ni like kibanda ka hizi nyumba za kwa njia hizo za mabati.
Yeah. Yeah.
So hapo ndo tulikuwa tunaishi. So hiyo unapata sasa hapo kuna mixture ya wasee wako masos na pia nyinyi.
So nikawe huko hapo katikati. Kuna hii uptown na pia wase wa mtaa.
Watu wa mtaani.
Alafu sasa uko umeblend na both.
Bas, sasa unapata mostly place sasa unaishi.
Yeah. Yeah.
Mi napenda hiyo like hiyo influence ya kukaa hapo around Olimo, na given that Olimo hiyo time watu unajua ni like place wako na watu wa madondo wako hapo.
Yeah. Yeah.
So hiyo influence pia I hope like ilichangia sana pia kukosa kuingia hii design ingine, cause unapata mostly nakutana na ma youths wengine tukienda ball hiyo time, ama tukienda kuona movie huku sasa Katwekera na vitu kama hizo, ndo unakuja unapata una blend na hiyo nini.
Kosa kuingia kwa hizi nini. Yeah.
But after hapo unaingia Olimo, na sasa hapo ni kwa hizo maduka ziko hapo hivyo, cause madhe alikuanga na kasaloon fulani anashuka wase hapo.
Unaingia home kwenu. Yeah. Yeah.
So during the day ni saluni, during the night ni place mna doze, ni nyumba.
Ni place,
So hiyo ndio kitu nasema pia hiyo lilichangia mostly kukosa kuingia kwa vitu zingine.
kukosa kuingia kwa hizi vitu mbaya.
Yeah.
Passion yako ilikuwa kwa football. At what point did you decide that sasa unataka kutell story ya mtaa? Nini ilikudrive? Sijui kama ilikudrive away from football ama you are still doing both, but hiyo inspiration ilitoka aje ndio uka decide sasa wewe unataka kutell story za mtaa? Yeah.
So growing up, me as a kid, mi nilikuwa ule msee hunyamaza sana. So nilikuwa introvert, so mi nilikuwa na learn vitu through kuona, alafu na process kwa mind yangu, then nasema, what if ifanyike, like nikienda hii area itakuwaje? So nakumbuka hiyo time pia nyinyi mlikuwa like, I remember ukiwa na kinyozi hapo Ulimo.
Yeah.
So kuna hii Kibera News Network, ulikuwa na hii kamera fulani.
Yeah. Kale ka flip camera kadogo.
So kuna yote, kuna time ulipoteanga kufungua kinyozi, sijui ulikuwa umeenda wapi, alafu ukirudi ukarudi na hizo kamera ukasema, ah, nimeanza kitu fulani mahali fulani hapa.
Yeah.
So niko na hii kamera, namwambia, ah, kamera, napiga manini, tunapiga mapicha, tunapiga hizo picha, tunaandikia story, then tuna post, tunaambia wasee about Kibra.
Yeah. Yeah.
Na pia time nakumbuka mlikuwa mkifanya hiyo design, na pia ni mayouth, nikakuwa, pia mimi natamani kufanya kitu kama hiyo. Alafu pia ile design madhe pia na mabuda walikuwa wanapenda picha.
Yeah.
So kuna hizi matime ukikuwa mtaani, kuna time tulikuwa tunaishi hapa nini, nikiwa mdogo sana kabisa, ile like bado sijaanza kwenda shule, tulikuwa tunaishi hapa hiyo place inaitwa Raila, before ibomolewe wajenge hizo nyumba ziko hapo, hizo za Raila yenyewe sasa.
Like, oh. Hizo za nini upgrading hizo.
So tulikuwa tunaishingia hapo before tukuje sasa hiyo place, kwa hiyo Limo place, saluni ya madhe, cause madhe alikuwa anakuja kupiga job hapo kwa hiyo saluni, anachapa kifuli, akirudi jioni jioni.
Olimo. Na narudi hapo.
Basi hiyo vile walibomoa ikabidi hatuna place ya kuishia, tukaingia kwa hiyo saluni.
Itabidi mmeingia kwenye.
Tumeingia sasa hiyo kwa saluni kama hao sasa. So nakumbuka kuna msee alikuwa anatembea akisema, hey, picha picha. So hiyo time ukikuwa na do nakupiga picha, anakupiga picha, anaenda anaosha, alafu anarudisha,
Chwani 50 bob, napigwa picha, ana print. Mnangoja ka wiki moja hivi ndio anakaa.
alafu inarudishwa, alafu akisharudisha anapewa do yake hivyo hivyo. Sasa mnaona picha vile zilikuwa. So pia kuna picha fulani I think niko nayo kwa nini, kwa album ya mtaani hapo. Hiyo picha nilipigwa hiyo time nilikuwa tu nimevaa tu nini, madhe alikuwa hapo nje anafanya story zake, anaosha vyombo, akasema picha picha, akasema piga tu. So akaniita, hebu simama hapa. So hiyo time naangalia hivi na reach mkono wangu ina reach kwa kamera, like hii kamera hii ni huyu mjamaa namuonanga akitumia hii kitu sana, na kishapiga tena tunakuja tunaona vile tunakaa na vitu kama hizo.
Unataka kwenda kushikilia.
So ilikuwa inanipea joy hiyo time, hata hiyo picha ikiletwa kwa mtaani, unaona kionyesho, unasema ona nani, ona vile anakaa, ona like hiyo design, hiyo furaha, nasema ah, pia mimi nakuja kwa huyu mjamaa picha, pia nipige wasee picha, alafu nilete furaha kwa familia ya wasee nikishapiga wasee.
Unaona hiyo. Kuna hiyo furaha hiyo. Yeah. Kwa familia.
So yeah, so nika grow hivyo.
Hiyo time kuna hiyo kitu iko kwa mind yangu na pia kuna futa hapa.
Yeah. Mm.
So mostly futa ilikuwa ni like ilikuwa like 80% cause ukitoka shule unaingia training tena nini, ball, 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 ball ilikuwa nini.
Yeah. Mm. Mm.
So place sasa ikachange sana ni after nimaliza form 4.
Yeah.
So design sasa umemaliza form 4 unasema, "So what next?"
Mm.
Nikaingia futa sasa, nikaingia Kibera Saints.
Yeah.
So Kibera Saints hiyo time ikiwa na nini, na train hapo Roland.
Yeah.
So nachapa movie mpaka saa 9, naingia ball kwanzia saa 9, saa 10 to like 6.
Mm. Yeah.
So nikafanya hivyo for like 3 months.
Yeah.
But sasa kitu tena from hiyo period ya 3 months nimepiga futa,
Yeah. Mm.
madhe akasema hii mambo ya buda na madhe akasema hii mambo ya futa sasa umemaliza form 4, hata enda fanya comp nini, vitu kama hizo.
Mm. Yeah.
So there's a organization called Garden of Hope. So wakaniambia ingia Garden of Hope, piga hizo shughuli, kisha piga hiyo shughuli alafu naingia futa.
Mm. Mm. Yeah.
So nilikuwa naingia napiga hiyo shughuli mpaka around saa 8 tena kutoka hapo naenda naingia ball.
Yeah. Yeah. Unaingia ball.
So nikiwa hapo Garden of Hope, sasa hiyo aspect ya community ikaanza ile design.
Mm. Yeah.
So kwa Kibra, so wana challenge minds zenyu. So kuna zile maswali mnaulizwa kama za leadership.
Yeah. Yeah.
So who do you want to be, what's the influence you want to influence in your community?
Mm.
So hizo maswali pia zikaanza ku
Yeah. Yeah, so ukaanza kujiuliza, ukaona there's something I need to do.
so vitu kama hizo nikasema, ah, so ni nini manzee that naweza fanya ni tell like story yangu na vitu kama hizo.
Yeah. Mm. Yeah.
Tukamaliza nini, tukamaliza training hapo.
Yeah.
So kumaliza alafu, but before nimaliza form 4 niliamua anything I'm going to do naenda kufanya 100%.
Mm. Yeah.
Sitakuwa ati niko hivi hivi. Yeah.
50-50 nini. Yeah.
So nikimaliza hapo nilikuwa the top student in everything that tulikuwa nani.
Yeah.
Wakaniambia, "Hey, Sma, wewe ni msee top, si kurudi ufunze hata hao mayouths wenyu pia hizi vitu."
Mm.
So pia nikasema, ah, by the way haina noma, mimi acha nikuje nipige.
Yeah. Yeah. An opportunity. Yeah.
Pia jioni si mimi naingia futa, basi nafunza tu mpaka saa 8, haina noma.
Yeah.
So hivyo ndo nilikuwa nafanya. So nafunza pia kwa hapo sasa the youth that wana come wana look up to you like, sasa si ni wewe ndo unatufunza vile kunaenda.
Mm. Yeah.
So lazima pia wewe uji advance kidogo ni nini, pia ukuwe at least unafanya something, ndo sasa waseme huyu jamaa pia ni mnoma.
Ujiadvance. Yeah. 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 Yeah.
So hivyo ndo vile ilikuwa.
So hivyo ulizidi kujiadvance hivyo.
So nikaanza kujiadvance, nafanya course pia. The founder at Garden of Hope alikuwa na challenge, anasema kuna hii link, go fanya hiyo shughuli, ama kuna vitu na American Embassy tunaenda huko tunafanya.
Yeah. Yeah.
So unapata unakuwa exposed to this knowledge.
Mm. Yeah.
So ina ile perspective ya sasa changing how you're thinking ikaanzia hapo, ikaanza kukuja like, unafaa uanze fanya vitu differently na vitu kama hizo, yeah.
Yeah. Ikaanza kuja. Yeah.
So 2019 stuff ya scholarship ya photography ya film ikakam na KCB.
Mm. Yeah. Mm.
So but hiyo time nilikuwa napiga picha na simu.
Uka-apply.
So hata nakwambia ni kitambo tukiwa high school tulikuwa tunapiga bets.
Oh.
Sasa Sport Pesa tulikuwa napiga mabets, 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 mabets.
Yeah.
So kuna time pia nikikuwa tu bado nini hapa Garden of Hope, nikipigishwa hiyo training, nikaka bet kwa tulikuwa tunatumia hizo laptops ni makompyuta zao, so walikuwa na internet.
Yeah. Mm. Yeah.
So hiyo siku nikasema acha nitulie leo nichambue games kadhaa niangushe.
Yeah. Games kadhaa uweke.
Nakumbuka niko na 20 bob.
Yeah.
Nikasema hii 20 bob niko nayo, no, ilikuwa 30 bob. So nikasema hii 30 nataka nitumie 20 niangushe hapa, cause najua futa.
Mm. Yeah.
Sasa nilikuwa na analyze,
Yeah. So basically unajua hizi teams, unajua players, unajua hii possibility ya kutoka hivi.
nazijua nini na ilikuwa, yeah.
Yeah.
Sasa ile ilikuwa ni Friday, so hizo games zilikuwa za saa na Sunday, na sasa sina simu mimi.
Yeah. Mm.
So hiyo time tukitumia hizo macomp, so umetokea internet, nikasema, ah, what cause nilikuwa na bet, mbona nisibet tu sahi alafu nione do nitapata.
Yeah. Mm.
Mimi nikaingia hapo nikachambua games 12 safi za England.
Yeah.
Nikaekelea bet, mi si ofisi inafungwa saa 3 na Sunday.
Right. Yeah. Yeah.
So mi si nikaishia tu home. So Monday kukam, sasa sina simu, lazima ni check na hapo cause siwezi nini.
Mm. Yeah.
Nikaingia online nikaangalia, nikashtuka tu imeandikwa tu hapo congratulations, nimechapa yangu 9,000 and something, ilikuwa 9358.
Congratulations. Yeah.
Nikasema, ah, haya ndio hii pesa imeingiana, haya okay, safi.
Imeingiana.
Sasa nikasema hii do nataka nichukue simu.
Mm. Yeah.
So ile simu nilinunua ni Itel.
Yeah.
Hiyo Itel ilikuwa 8500. So nikaenda tu tao hiyo siku nikachukua, hata sikutulia, pesa inawasha.
Mm.
After two class hivi tao shu hiyo place ya hiyo place ya Moi Avenue.
Tao simu imekaa. Yeah.
Nikaanza kusema ni simu, na unaona vile zinakunga zimedisplayiwa hivi.
Zime display hapo.
Naangalia ni gani hapa? Ah, nasema hapo zi. Naenda angalia ni gani hapa?
Mm.
Cause pia vile ni mimi ni kijana, naangalia place watu
Ah. Lazima uangalie pia simu.
Nikaingia nikaanza kusema niko na 8500. Nisha na announce mpaka budget. Nataka simu.
Yeah.
Akaniambia simu iko ni Itel. Nikasema kamera yake iko sawa?
Yeah.
Nikaangalia hivi nikasema iko sawa. Nikachukua. Nikarudi nao mtaani.
So hiyo ndio ilikuwa photography sasa.
Sasa wacha hiyo story. Hii simu pia unajua sasa Kibera huwezi toka tu umesema tu umekuja na simu umeiba. So lazima nikiingia mtaani wataniuliza nimekamaje bro.
Lazima explain vile hii simu imekam.
Siwezi sema pia na bet.
Yeah, hiyo pia ni shida.
Because pia ukisema hiyo sasa hiyo ni tabu.
Hiyo pia ni shida ingine.
Hiyo tabu hiyo sasa umepigwa hapo unaambiwa hata ndio ulale utulie nje.
Eh, na simu inaweza hata chukuliwa.
Manze nikasema we hapa napiga story gani? Nikakuja na story ya pale Garden of Hope vile nilikuwa top student.
Eh. Mliawadiwa simu.
Founder aliona niko akatupea hizi simu.
Eh,
Na sasa pia hiyo time vile madhe aliona napiga shughuli fiti nafunza hiyo akasema by the way inaweza kuwa ni ukweli.
inaweza kuwa ni ukweli.
But hawakufuatilia hivyo ndo vile hiyo simu kanini.
Yeah.
So nikaanza kutumia hiyo simu nikipiga mapicha hata tukiwa hapo Garden of Hope napiga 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 hizo session nini nini wanapost online.
Eh.
So nilikuwa naanza nikaanza kujifunza, nikaanza kuingia YouTube.
Mm.
Kuna huyu photographer from Canada anaitwa Peter McCann. So nilikuwa na mtu na alikuwa inspiration yangu because alikuwa anapiga picha, design alikuwa anapiga, ilikuwa inanibamba.
Mm. Yeah. Yeah. So unaangalia kazi zake vile anafanya nini. Yeah.
So nikawa jioni naingia pale because pia anakuwa anafunza wasee, ukitaka kupiga hivi unaweka kamera hivi nini nini, but mimi nilikuwa na simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mpaka nika download hizi ma camera apps zile zinakufunza kufanya aperture nini hizo ISO.
Yeah.
So nikaanza kudownload so nipige picha professionally but sina kamera.
Mm. Yeah.
So from hapo pia huyo founder akasema, hey, manze unapiga picha fiti but nimeona kuna scholarship fulani mtu amenitumia hapa, unaweza jaribu uone kama utanini.
Mm. Yeah.
So mimi nikaenda nikatype, nikaandika kila kitu, application nini.
Mm.
After like a month nikapata email, congratulations, umechukuliwa, kuja interview sasa.
Mm. Yeah.
Kwenda the first time nilienda interview nilifail. Yeah, nilienda hivyo nikafail, but walikuwa nafungua after like 3 months again.
Yeah.
Walikuwa nafungua tena reopening. So after 3 months nikatena nika apply. Hiyo second time wakanichukua. Sasa from hapo nikaenda nikalearn film, not only photography, so unajua film ni everything, video nini, like everything sasa ya film nikalearn.
Yeah. Yeah. Mm.
So kukuja nikaanza kupiga hiyo shughuli. Alafu pia my passion for telling story, because mimi naendanga na ile capture inspire.
Mm. Yeah.
So I capture then inspire. So every photo nataka nichukue na capture, then at least inaenda pale ina inspire msee, tell story ki design yake.
Mm. Okay. Ina tell kitu. Mm.
Like msee akiona hii picha anasema manze hii picha ina speak something to me.
Yeah. Yeah.
But before hiyo nilikuwa tu like other youths.
Wow.
Picture ni ya after ni nini hivyo sasa boss akasema we pia ni mjamaa wangu, akanunua kamera. So vile nikatoka nikishamaliza shule nikirudi hivi akanunua kamera, akasema sasa kamera ni smart, shika ndio hii.
Yeah. Hiyo yeah.
So hiyo time nilikuwa na maphotoshoot hizi za unaweza maso mbili so tatu.
Utakuwa unatumia. Yeah.
Sasa ilikuwa hizo ndo napiga sana.
Yeah. Hizo saa hiyo ndio zimeshika pia.
Imeshika sasa, so napiga piga sasa, lakini wase nikaanza kuambia wase mi kupiga picha wase mi na hizi.
Mm. Mm.
Mi sioni kama kupiga wase picha inanibamba. Mpaka wananiambia unapiga picha mzuri, naambia azi mi sitaki kupiga wase picha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kitu tunapiga tu msee picha hivyo. Nataka tu picha, nataka tu picha inaacha.
Alafu hiyo story imeisha. Picha inaweza live tell a story, yeah.
But kuna wase wanapiga hivyo na hiyo ndo passion yao ya kupiga wase picha, of which but mimi nikaamua hiyo haiwezi.
Mm. Yeah. Yeah.
So nikachukua hii other aspect ya kupiganga picha, ya kutell a story na vitu kama hizo.
Yeah. Mm.
So hata saa nini, hata from 2022 nikaanza kufunza wasee photography, na I'm happy that wasee wamepitia mkono yangu, wako pale sasa hivi wanapiga shughuli yao safi na ina earn something.
Yeah. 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 Ina inspire. Mm.
Kuna mwingine anafanya na hata Eric Omondi anaitwa Makaveli, like na ilibamba.
Yeah. Yeah.
Hata tukipiga story ya Makaveli alikuja akiniambia manzi, mimi natamani tu nifunze hii.
Unaona, mm. Yeah.
Na alikuwa hiyo time alikuwa anaenda cause ni youth kama tulikuwa tunaishi nao hapo karibu, anaenda mjengo. Akaniambia nikienda mjengo leo nipe hiyo punch na kama ni register.
Yeah. Mm. Yeah.
Manzi nilikuwa nafikiria ni mchezo. Jioni alitokea akaniambia manzi, hata sijakula.
Alikuja. Yeah. Yeah.
Mimi nimekuja na hii punch.
Kuja tu ni register.
Mimi nikasema, hey bro, mimi na understand. Wewe ende ukule na hiyo do. Nikamwambia wewe ende tu ukule ukam.
Yeah.
Nikamfunza tu nikamwambia wewe ni msee nini, nimeona ona nini.
Mm.
Nikampatia chance for free. Akawa akapiga shughuli yake na alikuwa anajituma. Hiyo uzuri alikuwa anajituma.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa yako fiti. So inanibamba. So hiyo ndo place
Mm.
passion yangu ya telling stories through photography ilianzia.
Yeah.
Yeah.
We ni mtu umeishi Kibera, hiyo journey yako yote ya ball, ya photography, ya kujaribu kugrow, ume inspire watu, umesema umetrain wasee kwa hii photography, umechange life ya one or two people.
Yeah.
Niko sure pia we uko na hard moments, zile moments zimekuwa tough kwa life yako. Sijui kaa kuna zile ungependa kushare na maybe unaweza pia sema vile nini umefanya ku make sure that ume get through these difficult moments. Kama unaweza inspire one or two people.
Kabisa.
Yeah.
So first of all, nimepiga story za watu wengi na nimejump jump vitu mingi, because story, tukianza kupiga story yangu tutakaa hapa for some time, I think mpaka maybe another episode.
Yeah. Yeah.
But the thing is, kuna vitu mob nimepitia.
Yeah.
First of all, tukikuja kwa education, nimegrow up in a family where madhe hajasoma, buda hajasoma.
Yeah.
Even my older siblings walimaliza tu class 8, wakaingia form 1, akaona ni ngumu, wakasema mi mambo ya masomo imeishia hapo.
Yeah. Oh.
So imagine uko class 5, your older nini brothers and sisters wamemalizia tu class 8 na story iko hivyo.
Yeah. Yeah.
So mi niko zile za pia mi ndio itakuja ikuwe story yangu, yani nimalize tu class 8, niingie tu sasa shughuli tu za kuhustle sasa.
Yeah. Na hii kweli.
So mi nikamaliza class 8.
Yeah.
Hiyo time nilimaliza, nilichapanga, sikupita vizuri, but nilipata pass mark ya 256, siwezi sahau.
Yeah. Yeah.
Lakini tulikuwa na dream for 400.
Yeah.
256, 256 si mbaya cause ni pass mark, unaweza ingia, unaweza nini, so unaweza advance now to nini, to high school, because hata hizo tu vitu zilikuwa zina happen mingi.
Yeah. Unaweza advance nayo. Yeah.
So nikamaliza class 8, but hiyo time madhe na buda alikuwa na mashida fulani hizo, unajua tu vile violence in the house, families zinakuwa na mambo mingi.
Yeah. Family ziko, yeah.
So madhe katokanga Kibra kaendanga Ronga, so si tukaendanga Ronga, place fulani inaitwa Kware.
Oh. Okay, kwa najua. Yeah.
So tukaenda hivyo, so tulikuwa naishingi huko. So class 7, class 8 nilikuwa naishingi huko.
Yeah.
After form 4, after yani primary, sikuingia shule hivyo, kuna do, hakuna do. So nilikaa like 3 weeks home kama sijui kama ndaingia shule ama sitaingia shule, cause buda nao wanakazana, wakasema natafuta tu pesa, tunatafuta pesa, cause buda alikuwanga mechanic, madhe alikuwa anafanya salon, but hiyo time madhe alipata job fulani ya security, so alikuwa anapiga hiyo job.
Yeah. Yeah. Hujui what's the, yeah. Hujui nini next. Yeah.
So kutoka hapo, uzuri vile nilikuwa naishi sasa Ronga, kuna uncle wangu fulani, pia nilikuwa na look up to, alikuwa anafanya biochemistry, alikuwa na travel, alikuwa anafanya na Kenya nini Kebs, ana travel kumaliza, wasikia, "Oh, uncle nani ana travelingi."
Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia siku za Christmas tunapenda kwenda kwa uncle nani cause yeye ananunua soda, tunakunywa kukunywa.
Yeah. Yeah, yeah, ndio. Yeah.
So nasema pia mimi siku moja nataka kununulia watu soda.
Pia ukuwe we ndio unapigia watu sherehe.
Nasema napigia watu sherehe, kujeni pia mimi niwaangushie kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So alikuwa anani inspire. Sio time alikuwa anashingi hiyo area ya Ronga pia.
Yeah.
So kuna tuku fulani napiga tu nasema hata nitembee tembee. So alikuwa pia alikuwa mtu wa mapombe. So hiyo time natembea, so alikuwa kwa wines and spirits fulani, nikasikia tu akiniita, alikuwa ananiita Otoyo. Otoyo. Hey, na huyu ni nani ananiita Otoyo? Najua tu mtu mmoja anaitanga Otoyo ni uncle.
Yeah.
So nikaangalia hivi, akaniambia, "Kuja hapa," unajua watu wamelewa. "Kuja hapa, na tembea tembea huko, ona vile umeparara, unatembea tembea huku kama huna kitu ya kufanya. Watu wako shule, unafanya nini hapa nje?" Mwambia, "Ah, manzie si pesa tu, unajua tu vile mambo ni ngumu."
Yeah.
Akaniambia, "Ah, pesa tu. Pesa kitu niko nao mingi. Wewe fanya hivi, ita mama yako kesho kwangu, mambo ya shule uniambie kumeendaje."
Yeah.
So mimi nikafurahia, hata nikamsimamia hapo, nilikuwa nataka kupiga sijui mpaka Masai Lodge, nikasema hapo ndo mimi nasimamia, nikarudi home.
Yeah.
Kangoja madhe akatoka job, kaza akawa anafanya shift ya nini, karudi, kamshow, "Eh, nimekutana na uncle ameniambia kesho tuende kwake mambo ya shule."
Ukamwambia.
Ambia kweli? Akasema eh. Sasa tukaingia, akaniambia haina no, so ni shule gani unataka kuenda? So pia mimi hiyo time, cause I think pia mimi vile mimi internalize vitu, nikasema sitaki kwenda shule ya like around Nairobi ama nini, I just want to experience something different.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cause nilikuwa nimeitwa Laiser Hill na hiyo marks yangu ya 256. Nilikuwa nimeitwa Upper Hill hapo, nilikuwa nimetumiwa hapo, nilikuwa nimeitwa nini shule fulani pia huko ushago ushago.
Yeah.
So mimi nikasema, akaniambia leta hizo, cause unajua unapewanga, una collect shule unakuja nao. So nikamletea, akamwambia kwa hizi unataka kwenda gani?
Yeah.
Akaniambia ile nini iko hapa Rongai, ukienda hivyo. Nataka tuende kwa hiyo. Nikamwambia ah ah. Nataka tuende kwa, nikamwambia zi. Baadaye akaniambia, oh, ameamua anataka kuenda ushago.
So mi akaniambia, basi kama unataka kwenda ushago, tumana uangalie shule gani unataka kwenda huko. So akatumana nikanini. So life, the thing I'm trying to say ni hiyo life ya education imekuwa ni nini, unajua tu hakuna do, hakuna do.
Imekuwa ni challenge mm.
So nikafurahia, nikaenda hivyo. So pia kitu nasema nabambika nao sana ni vile pia nilichagua hiyo decision ya kwenda ushags, ikanifungua to another perspective ya life, 'cause nikishatoka huku nikienda ushago ni a different environment, watu wanafikiria differently, yani vitu ni different tu.
Yeah. A different kind of life. Right. Inakufanya uko able sana kuunderstand the same experience huku huko pia ndio hiyo una learn more culture.
Kabisa. Pia culture na pia culture, pia to learn my culture ya kuza Maluo, kwenda kulearn culture ya huko na vitu kama hizo. So ikanifungua hiyo pathway ya kulearn na vitu kama, of course ilikuwa hard huko ndo place pata nikapata hadi ulcers, unapata hakuna food, hakuna nini, vitu ni mob tu. Yeah, so but napenda hiyo design. So after form 4 kukuja ni nini pia kujoin pia kole ilikuwa noma. But you see, mi kitu na pia mi ukuanga msee spiritual sana, so mi ukuanga, ah, God wewe unajua, unatambua vile itaenda.
Yeah.
So kama hiyo ya primary nilikuwa naambia tu, ah, najua nini, but wewe unajua utanipanga. Si nikaanza kutembea tu hivi, nikaambia uncle wangu akani, "Hey, kuja ndakulipia." The same thing tukimaliza form 4, "Hey, unafaa ufanye hivi." Nikaingia Garden of Hope, oh, scholarships zinakam, nafanya film tena kidogo kidogo, pesa inapatikana, unaenda unafanya mambo na something else, 'cause nikaenda nikafanya international business, nikafanya like vitu mob nimefanya.
Yeah. Something else.
So na si ati ni pesa nimetoka kwa mfuko, ni from tu scholarship, scholarship, scholarship.
Yeah. Scholarship is
So vitu zinafungukanga tu design yake. So yeah, vitu zimekuwa mob, but na thank God tu vitu zilikuwa zinafunguka tu vile inafaa.
being the probably the nini, the only person yule ali make it kwa hiyo education level mpaka hiyo level ulifika kwa famili yenu, ukijicompare maybe na your older siblings, did you feel like at one point you needed to grow up early and take care of everyone?
Yeah, for sure. Yeah.
Ama did you really enjoy your youth, ama kuna time uliona ni kaa you have to grow up early and do everything else?
Ah, that's a good question. I didn't like, hata nikwambie tu, the moment unaishi Kibra una grow, hata umezaliwa hivi ushaanza kugrow tu, hakuna ati unaongojewa time ya kuna time ya ati childhood fulani hapo inakunga tu we, like vitu zinaenda faster, like when you uko kwa ghetto vitu zinaenda hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Hauna time ya childhood. Yeah. Yeah.
So pia mi nilikuwa napiga hesabu, ah, nikimaliza tu hivi nafaa pia unafaa uanze kutafuta sijui nini na vitu fulani.
Yeah.
So yeah, pesa yote unapata, you find una channel kwa familia yako. So unapata pesa yote inaingia, unasikia, oh, nani pia unaingiza. Kama saa hii tuko hivi, unasikia bro namaliza form 4, na pia buda alikuwa ni msee ni polygamous, so tuko na wasee wengine ameleta pia hapo, pia wezi wa bando niseme saa nini, pia una pesa unapata unaona unaangusha huko wa shule wana nini.
Unafaa ufanye nini? Yeah. Yeah. Yeah, unafaa
So unapata growing up in Kibra inakupa unafikiria design vile unaweza faa kuprovide ya wasee, kwa sababu nakumbuka hata hiyo time ukienda hata uncle yako akupika chwani, unaenda hivi unaambia madhe, leo tumepata kachwani, tutafanyaje?
wase wengine. Yeah.
Anakwambia, ah, very nice, enda kwa msau pale ukate mboga ukuje. So unapata pesa unapata ina go back to kwa familia. So unaenda up tu una provide to the family as nini, and the same thing mpaka saa hii unapata wasee watu wakifunga shule anaenda kuuza ice pop.
Yeah. Yeah.
Mtu akifunga shule unapata watu hiyo hakuna kuenjoy bro,
So ana hiyo time ya kuenjoy hiyo age yako.
hakuna. Kwanza saa hii ni noma design mpaka unaona siku hizi hata wanauza njugu, natembea na njugu, wanafanya hizo.
Yeah.
Alafu pia the world vile imegrow, at least ime make it easier. Ile time ilikuanga tu ni kama si uingie kwa crime ama ufanye ni vitu za kando kando ndo upate do, but siku hizi vitu ni rahisi, unaweza anza. So unapata siku hizi hata watu wakifunga unasikia mtu yeye anaenda kuzaa nini, anaenda kufanya sijui nini mahali, vitu kama hizo.
Unaweza juggle along.
But yeah, that is the life growing kwa nini up to right now place niko bado na provide to your family. Yeah, provide to your family.
Najua kuna time ulikuja uka lose both parents.
Yeah, for sure.
Yeah. Unaweza share nini about living with that grief and overcoming grief? Maybe kuna mtu pia ako kwa situation kayo, but yes, ameshindwa ku get over. Kuna hiyo pain mtu anakuanga nayo.
Well, get over it.
How do we get over? Najua we never get over this, but how do we manage this?
You, of course, you never get over. So, like, to be honest, first of all, losing Losing like a parent si kitu rahisi, because you know mse, first of kwanza ukigrow Kibra unasema, "Manzee, I want to make it so that I parent wangu ni change life ya paro wangu."
Yeah. Yeah. Ndio change life ya parents wako. Exactly.
Inakwanga tu ni hivyo. So imagine ile time unaenda ku make it hivi ndo paro na hata bado sahii hata sija make it vile na inafaa, but ile time unaenda unasema, "Manzee, at least hata sahii niko place naweza sema hata naweza toa kitu fulani," but hawako around.
Amen. Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata ile dream ya "I want to grow up, nitoe paro zangu kwa hii shughuli ya mtaani," but sasa you find your parents wamenini. It's not easy.
Yeah.
First of all, losing someone close to you like your father, your mother, it's not easy, because ana wase unasemanga na grind ndo niwatoe, ni tutoke kwa block, because hivyo ndo inakuwa dream ya kila msee ametoka ghetto, na grind nitoe wasee wangu kwa block.
Yeah. Yeah. Very true. Yeah. Yote.
So when it comes to grief, I can't say ati niko strong ama niko nini, because you find myself sometimes unajipata umekaa mahali unafikiria, unasema, ah, like mpaka unapata tears zina drop, unasema, "Ah, we haishangi."
Kuna hizo ma nini, hizo ma flashbacks nini, aishangi.
Inakupatanga tu, inakupatanga place tu hata you don't even nini, unasikia hata kama say ka music fulani, unasikia hivi mtu ametaja my mom nini, unasema, "Ah, wangu manze."
Yeah. Off guard tu. Yeah. Lazima hiyo flashback ikuje. Yeah.
Ama hata buda ametaja buda ama my father nini, una feel like, ah, hawa si hawayuko sahi, but ni wase ungetamani wakue sahi. But the thing about that ni the moment imehappen, they can never come back. So but you live with it. So pia mimi in my family, I can say even my sisters and brothers wanaulizanga, "Isma, unafanyanga aje?
Yeah.
Because we tangu tu lete manini, tangu mparo die, tunakuona tu uko too strong."
Yeah.
But hiyo ni kitu unajua uko strong ni kama ni kitu wanaona tu kwa nini, because first of all, vile tu tumesema, being in a family where we ndo msee at least umesoma kupita because wengi wamefikisha primo na kaanza kuhustle na vitu kama hizo, si ati vitu ziko poa kwao. At least wewe umepita, umeenda somo, umeadvance kidogo na vitu zinaenda fiti.
Umeadvance kidogo.
So kila msee anakuangalia kwa zile za Isma, kama kuna shida, ah, Isma atatusort tu.
Yeah. Yeah.
So unasikia Isma atatusort. Lazima ukuwe strong for the family, because even pia you are a nini, you are let's say right now I can say I'm a man, where you are a man, huwezi kuwa ati watu wanakuangalia hivi, wewe
Yeah. For the family, yeah. Yeah. Umejinini.
sasa kama wewe uko hivyo, sasa wengine watakuwa aje?
How about everyone else? Yeah.
Yes, so when it comes to grief, ni it doesn't go away without, first of all, it doesn't go away, it always hits, like huwezi jua itakunini when.
Yeah.
But when it comes to managing, you just understand, because life ni we are here today, tomorrow we are not here.
Yeah.
But si ati ni poa losing people around you, but it's something that is there and it's the way of life.
Yeah.
We understand that.
Yeah.
And kukuja tu you can't get over it, vile tumesema, it's always there. So you need to learn how to live with it, how you going to, by the end of the day, ikikupata hiyo time, because me, are you going to handle it?
Yeah. How are you going to manage this? Yeah.
Because first of all, you're not alone, because most of the time me hata nikikuwa imeniwahi, imenipata to a point where imenipata na unapata, ah, acha nipigie my person, my person that niko close nayo.
Yeah.
Let me call my sister, nimwambie, "Manzee, imenipata, nilikuwa na feel hivi."
Yeah. Ko hivi, ko hivi, ko hivi.
Anakwambia, "Haina noma, tuta nini tu, usijali, hizi vitu zio happen."
Yeah.
So unapata pia the other thing of handling ni easier.
Inakuwa a bit easier.
So at least use the people around you.
Yeah.
You see your sister, your brother, anyone that ako around you that unaweza, hiyo time imekupata, unaweza mwambia, "Hey manze, nimekam hivi, kanifeel, nikafeel hivi." So just sharing it out, hiyo ni kitu pia nimelearn sana. Ukishare kitu inakuwa solved, at least easier to deal with.
Inakuwa easier to deal with. Yeah.
So hiyo ni kitu iko hapo, but mpaka sahii bado inaniuma. I always say, ah, manze, ile dream yangu ya kutoa paro kwa block imeniniwa hivyo. So the only people sasa una work tu ni una nini nao ni my siblings sasa.
Your older siblings, yeah.
So sasa hao ndo sasa wanasema acha ni work hard pia hao place tumetoka si rahisi, so pia wao wa feel vile na feel.
Pia at least wa enjoy. Yeah.
Yeah.
Winding up, maybe we can talk about nini ama youths bado wako mtaa. Unapata mtu pia anakuona anataka kuwe kama wewe, but anajaribu everything, they are not as he come through. Maybe the same scholarship will apply, amesha apply ka 10 kama 20 hivi, aonangi feedback yote. Anaanza kujiuliza kwani Mi naye niko aje? Kama nani alipata akaenda, mi naye niko aje?
Yeah.
Unapata sasa hiyo frustration inaanza kudevelop into some kind of depression. Yeah.
Of course.
So what would you tell such a person?
So first of all, life inakwanga different to everyone.
Yeah.
Na pia kitu naweza ambia tu, let's say youths outside there, wale wako Kibra, wale wako in every urban slums, wale, ama hata any youth that ako hapo nje. It's me I can't say, siwezi nikasema ati kuna vile mi nilikuwa nafanya vitu ndo vitu zikanini, but I can say also my decision in life ndo zimenifanya mpaka nimefika place niko sahi. So it's all about the decision I make. Unapata decision unafaa kuwa na make, let it not be a short term thing. Ile acha ikuwe decision I make ikuwe ni a long term thing that you're going to benefit it. Unaona kama sahi life tunaishi sahi ni you like you only live once. You only live once. So unapata msee ameamua, mi nikimaliza maybe form 4, mi ni mtu wa mademu, mi ni mtu wa masherehe, mi ni mtu wa nini. Like unapata kuna decision watu wana make at the end of the day that ina influence vile vitu zao, vitu zinaenda ku happen kwa life yao. Na pia kuna yule anajaribu anasema mi najituma na apply na sipati.
Yeah, ipati.
The only thing is kuna time itakuja hii, itakuja kwa pia mimi I can say kuna vile nili apply hiyo ikakatika siku ya kwanza, but siku ya pili ni make sure ni apply tena. Na the thing ni nilisema ni nini nilifanya differently, nilifanya ile time wakunichukua, na mbona tena vile nimefungua sasa, ni nini naweza fanya differently that ni niingie sasa, nisikose kupata hii kitu.
Ndio sasa usikose ku chance.
So mimi first of all muji mpaka mtu wangu ananiambianga, we kila time you always learn, you always learn, you always learn. Kitu nasikia, we everything you learn, you learn, learn in every situation. So cause mi ni huyo msee, mi yule msee, kitu ki happen, na analyze nasema, ah, nime learn from it, next time I will do better.
Lazima
So but pia kuna watu wanatumianga hiyo as a something ya kuescape.
Yeah, true.
But me truly, mi ni huyo msee, I learn from, I can't say ati niko perfect, but I learn from everything. So mi kama when it comes to applying to things, naangalia hizi swali ni the same same questions niliask last time na sikuchukuliwa. Nilifika kwa interview phase 2 na kutoka hapo nikadropiwa.
And this, Ukadrop.
This time round naweza fanya nini differently nifike kwa interview phase na ni pia ni advance wanichukue kwa hiyo nini.
So, na at least advance na advance.
So hiyo ni kitu nilikuwa najiuliza. So nikajipata ile time maybe nilikuwa nime over exaggerate vitu.
Okay, yeah.
Una get, cause mtu anasikianga scholarship anasema, lazima ni exaggerate, anaeka hadi anaeka uongo na like uongo design ile ati ni kitu mzuri, but ni ame over exaggerate sana.
Anataka kusema kila kitu. Anataka ku yeah. Ame nini sana.
So you find yourself not even feeling, huyo msee wa scholarship anasema, huyu bado ako in need of hii stuff, acha tuchague mtu ako maybe in need.
Yeah.
So mi hiyo siku nikakuwa too honest. The next time nikakuwa too honest, nikasema everything that inafaa, nikasema this is me, and wakaniambia that you ndo tunataka, so akanichukua to the scholarship na nikanini. So when it comes to ni pia put yourself in the right, because Kibera sahi at least iko na organizations mingi, iko na mavitu mob, iko open up to many things.
Sasa Kibera ime open up, yeah.
So mi kama we ni youth that tuna live in this, kwanza in urban slums organizations ni mob. Mi kitu imenisaidia ni organization. Nilienda kulearn hapo, nika put my effort, wakanisupport, wakaniambia wewe ndo tunataka kuja ufunze hawa, kitu inatokea from, unaona vitu kama hizo vile tu life ina nini.
Yeah.
So kujiweka kwa places unajua ukijiweka hapo kuna there's a longer nini of kitu ikitokea wewe ndo mse wa kwanza kunini.
Itakusaidia ku
Hizi organizations ziko hapa, let us be part of them.
Yeah, true. Yeah.
Anything, any initiative that iko around wewe unaona ni positive, be part of it, because you don't know siku vitu zitakuja zifunguke.
Yeah. Zitakuja zikuwe poa.
Na cause kama kutoka Kibra huwezi sema tutachanga do mpaka siku utaingia nini, cause first of all hiyo do hakuna.
Yeah.
The only thing ni tumia tu like
Yeah. Na ile kidogo unapata pia huwezi kaa njaa ati una nini.
huwezi kaa njaa ati cause unataka kusavianga shule ama nini, ama unataka kusavia kufanya kitu project fulani.
Yeah, huwezi. Yeah.
So unapata mostly, kwanza napenda vile vijana sasa wanafikiria watu, kila mtu anakuja na projects zake, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Very true.
So ni put effort kwa hiyo, tafuta the right people ama jiweke kwa the right company, wale wase watakuchallenge mind yako in a way that wanaweza kupush to different spaces. From hapo unajipata una excel as you go.
Yeah.
But kama wewe ni kijana umeamua tu hood ndo yako, we Hata utaki kuextend the sphere of friends that uko nao tu ni wale tu wako hapo mtaani. Hakuna mtu ataku advice. Kuna wale wako hapo mtaani wana advice ya wasee vizuri, "Hey, manzee, wewe tuna nini unaweza fanya," but not, si wengi, si rare. Like ni rare kupata, no, like si, ni rare kupata ule msee ataku advice vizuri, like nani, fanya hivi, 'cause unapata hata saa hii mimi nikitembea sasa, 'cause I'm at least at a point where nilitoka kunini ishi Kibera kidogo, niko place ingine, but nikirudi mtaani, 'cause mi nafanya job hapa mtaani, wasema wanasema, "Eh, ulitokanga mtaani? Ah, we uko mtaani, we tunajua uko mtaani, we ulitoka," like unaona.
Yeah. Yeah. As in wanaweza tell huko.
Eh, alafu pia kuna wale wanakwambia, "Hey, manze, fiti manze, umetoka, pia sisi tunataka ku big up."
Yeah. Yeah. Big up.
Na kuna wale wanakwambia, "Wewe ni umetukimbia wewe, tunaona."
Yeah.
So kwa hiyo pia kuna wao na wao kukimbia ndo wanasema wako wengi, wale umetukimbia ndo wako wengi.
Yeah, true. Yeah. Yeah, hao ndio wako wengi.
So just ni two friends una nini nao na places una ukisikinga tu magazeti wakwambia, "Oh, tuko na meeting wapi, kuna forum mahali fulani," ishia tu, sikia kitu wanasema.
Yeah. Enda. Yeah.
Hata unaweza enda uambie, "Manze, mimi ni youth, nataka tu kuwa tu involved in whatever you're doing," hata kama ni volunteer, cause mimi nilianza as a volunteer, sikuwa napata do.
Yeah. Kufanya ine. Yeah. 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 Hizi vitu zinakuwa tu volunteer hizi.
Hadi buda alikuwa ananiambia, hata buda alikuwa ananiambia, "Wewe unafanya nini huko kila time na huna pesa
Kwani hatupati pesa na unatoka kila siku. Yeah.
kuanzia asubuhi mpaka jioni?"
Yeah.
For years umeipiga hivyo, na kutoka hapo ndo saa at least you see, nikisema long term ni unaangalia, cause mimi nilikuwa hapo kulearn, mpaka naambia buda, mimi niko hapo kulearn, nataka ni learn vile vitu zinafanywa, ndo pia mi nikitoka, si ati nitoke ati natoka tu shwa.
You see something happening. Yeah. Ujue vile. Yeah. Utoke na kitu.
Because, kama sahii kuna initiative tunafanya, kama there's an organization nataka kufanya, kuanzisha about creativity, a hub, a creative hub where watu hii wanaweza come wapate hiyo chance mi sikupatanga hiyo time, alafu tuwalink na good opportunities za scholarship nini, at least waji advance, because unapatanga kuweka busy.
Okay. Yeah. Big organization.
The thing ni hiyo hub ikuwe tu ni ya kuwa tunasema tu at least wa mindset yao ichange, alafu tunaangalia vile tunaweza wapatia at least scholarships, anything that wanaweza wasaidia at least wapate wa advance in what they want to do.
Yeah.
So that is the dream that tunataka kunini, because hapa kama singekuwa kwa hii sphere ya kama ningechukua hiyo advert, nini ya buda, we toka hapo ulipwi, ningeangalia do kwanza, singekuwa na hiyo mindset ya kufanya kitu nafanya sahii.
Haungefika pale umefika. Yeah.
So kitu nasema tu ni just the place una hang around and the people you hang around with, na pia jichallenge wewe mwenyewe, 'cause challenge inakuja kwanza, wewe jichallenge sasa.
Yeah.
Vitu zina happen around you, unaweza question useme, "Ah, hii si mzuri, hii ndo the path ya kwenda." Kama wewe jichallenge, the sasa unapata the elements ziko around you ndo zinakuchallenge sasa, zinakufanya sasa zinakucontrol.
Yeah.
So kama kuna bad influence inakucontrol sasa, but we kama umejinini, umejitambua na you know what you want, hakuna vile kitu element ingine inaweza kuja ikuchallenge, because una stay in one.
Yeah. Najua kitu unataka.
Yeah, so hiyo ndio kitu naweza washow tu, yeah.
Two quick ones. Briefly, very briefly, nataka uniambie your take on the political situation right now in the country. Generally, if you're planning to maybe engage in politics a bit or not. And then maybe you just give some three lines of what you will tell everyone in just generally what you will tell your youth, your fellow youth in three lines. But let's start with the political.
So when it comes to politics, my general view ya politics right now, because first of all politics may change, but when it comes to Kenya where we are right now, napenda vile vijana wanajituma ku question the politics side of it.
Yeah.
I'm not that political person, but napenda vile vijana wametoka wakisema hii kitu ina the policies za zinaletwa na vitu kama hizo, it's not working and all those things, and also at least the leaders also are listening as much as wanachukua time kulisten, na vitu mingi zina happen, na kuna vitu kama hizo maandamano zinafanya loss of life na everything zina happen, but those are heroes that waliamua acha tuende tufanye hii stuff ndo at least the other people can nini, they didn't, yeah, enjoy and all those things.
Yeah. Wa enjoy.
But napenda how the politics is going, napenda how youth pia wana involved in politics. Also nilikuwa na tunaongea na my person at my place kwa how tukiongea, pia mi siku moja nataka kuna time nimeenda nini, tumeenda naitwaje, Homa Bay huko Mbita, place Tom Mboya alizikwa, the mausoleum.
Yeah.
So tumeenda tukapigiwa history, nikasema, "Manze, natamani niingie in politics, ni change how things are, but when the right time comes, if kutakuwa na calling, that is."
Yeah. Yeah.
But so far Nataka ni focus tu na vitu zangu, but when it comes to politics, I just pia vile vitu zingine zina happen in the country, it's not that zina happen vizuri. You can see how taxes are, ime make life imekuwa hard because kila place unaenda pesa inakatwa, pesa inakatwa, pesa inakatwa. Ukiongelea hata ile story unasikia mtu sahii SHA inafaa iko 850, so unashangaa watu kama sisi tuko, kuna mama mboga ako pale Kibera, yeye hawezi raise hiyo 850 per month.
850, yeah.
Na ni the same government wanashangaa sasa kwani hawa wase wana make hizi policies na waangalii wase waangalii.
Hawaangalii chini vile kuko.
Na pia the thing is wanaweka 850 na ukienda hosi pia hakuna vitu kama drugs hakuna, like you find the facility haijaniniwa, haijakuwa hata update, like hawaja renovate to a point where ama ikuwe ni ukilipa hii 850 unajua nikienda pale nitatoka na the services na fund, nitatoka na drugs, nitatoka na kila kitu.
Kwa hivi mtapata.
So pia unaona, so I think the politician wanafaa kuchange hizo vitu, at least hata ukiraise vitu zingine unaweza sema 850 haina noma, naweza ilipa because najua services ziko, najua nikilipa nikienda pale hata Kenyatta, najua nikiingia hivi napata kila kitu na kila kitu nashughulikiwa.
Juu services ziko sawa. Nitapata services. Yeah.
But right now as you see, but that is the policies of Kenya and that's how it is. But I think youth tunafaa tukuje to raise up. Kama kuna politician out there that anataka kwa hii aende tu achange hizo vitu, vitu ziko tu sawa. That's it for me.
Yeah. Three lines.
So kitu naweza ambia wasee, three lines. For me, I always, first of all, na believe in God. I believe in God. Be spiritual and question things around you, and don't allow like msee akuje ya nini, don't allow an element to come and challenge you in a point of you know you're on the right track. So mi nataka tu wase wajitume and just to be yourself first of all, be real and just do things that make you happy. And when you're fulfilled, you find life is good. Ndio ile siku hata in 50 years to come, when umekaa mahali unataka jua, unasema, "I'm happy that nilifanya this thing in my life." So just be intentional, be mindful of other people, also be yourself, and I think everything else is going to work.
Fall in place. Yeah. Thank you for coming.
I'm honored, I'm humbled.
Najua tumeongea mingi, tumelearn. Kuna wale watatake a lot of things from this interview na it has been good.
For sure.
Yeah.
First of all, Pia, thank you for having at this platform. We've known each other for some time, and the moment you told me, "Hey, kuna podcast," I was like, "Ah, acha tukuje tupige our story," and I know it's going to grow, and just keep on with the heart also.
Story. Yeah.
And I love the way you ask the questions and drive msee anasema inampeleka to a point here. So just keep doing the great, great work you're doing, and may also God open your ways to other the way. Najua kuna vision, so hiyo vision naomba tu God akujalie i come true.
Thank you.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru.